Sitaiogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu, maana wewe.
Sifa. Wakati Mungu akutie moyo, wakati Mungu wa mbinguni akuguse. Ni kipindi muhimu kuliko kuimba, kuliko shuhuda, lakini kipindi cha neno la Mungu ni wakati mzuri Mungu anaongea na moyo wako. Huu mkutano, Roho Mtakatifu anakuwa katikati yetu. Mungu anaongea na wewe. Utatoka na baraka, utatoka na amani mahali hapa. Baba Mungu, naweka kanisa lako mchana huu. Mungu uliye juu, kaseme na moyo wa kila mmoja. Shuka Roho Mtakatifu, gusa mmoja mmoja, guse baba yule na mama yule na kijana yule, gusa Mungu, kutana na haja za mioyo yao, waondoke wakiwa wamefunguliwa, waondoke wakiwa wazima, katika jina la Yesu. Mungu wakumbuke, watetee na mbariki mmoja mmoja anaposikiliza neno lako, uwe naye kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, na wote tuseme amen.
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 Kaa mbele ya uwepo Bwana, kaa ukitarajia muujiza wako, maana Mungu aliyekausha bahari yuko katikati yetu. Maana Yesu mtenda miujiza yuko katikati yetu. Mungu amesikia kilio chako, ameona machozi yako na ameshuka ili akuokoe. Mungu ameona vita vilivyo mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa. Macho yako elekeze madhabahuni. Nikukumbushe, huu ni mwezi wa 9, na mwezi wa 9 ni mwezi wa kuzaa. Mwanamke anapokuwa na mimba miezi 8, mwezi wa 9 anaanza kujiandaa ili apate kujifungua. Ananunua pampers kama yule aliyepoteza mtoto, lakini ananunua pampers, ananunua vaseline, ananunua vitu vya watoto, ananunua nyonyo ili mtoto aweze kupata maziwa. Anajiandaa, anaweka kanga nzuri za kwenda nazo hospitali, anajiandaa tayari kwa kupokea mgeni kutoka mbinguni. Na mwezi huu wa 9 naomba kaa na matarajio ya kujifungua. Mwezi huu wa 9 naomba kaa na matarajio ya kupokea muujiza wako. Haleluya, haleluya. Hebu msalimu aliye kushoto na kulia kwako. Mwambie Yesu anakupenda. Mwambie Mungu anakupenda. Jipe moyo. Yuko Mungu. Upande wetu kuna Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Amen. Wangapi wako tayari kubarikiwa? Anaweza, anaweza Bwana, anaweza. Anaweza. Anaponya. Anatosha. Nyosha mikono juu, alafu mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Asante kwa kuniweka salama. Asante kwa kunipa nafasi kuingia nyumbani mwako. Asante Yesu. Wewe ni Mungu mwema. Paza sauti, mwambie Mungu kwa sauti yako. Mwambie asikie.
Asante Asante, asante asubuhi ya leo.
Asikie.
Mbele zako Jehova. Asante kwa mkono wako wa nguvu. Asante kutuleta nyumbani pako asubuhi ya leo. Asante kwa neno la uzima ambao umeliandaa asubuhi ya leo. Asante Yesu, asante Mfalme, asante kwa watoto wako wa kike na wa kiume. Asante kwa ajili ya madhabahu, asante kwa ajili ya
Na leo nina neno fupi la ufunguzi, neno fupi kwa ajili yako, ili mwezi wa 9 uwe mwezi wa matunda, uwe ni mwezi wa kuzaa. Tumetangaziana miezi mitatu. Mwezi wa 7 ilikuwa ni upepo wa kisulisuli, kuleta nyama, kuleta mahitaji, kuleta baraka, kuleta afya njema. Mnakumbuka tukasema ule mwezi wa 8 tunakusanya nguvu, tuko kwenye maombi, tunamlingana Mungu. Na nilikwambia mwezi wa 9 kama hutapata muujiza nishike gauni. Wangapi nakumbuka usemi huu? Huu ndio mwezi wa 9 sasa. Huu ndio mwezi wa 9 sasa. Huu ndio mwezi wa 9. Bwana Yesu apewe sifa. Mwezi wa 9 ni mwezi wa kupokea. Kwa hivi lazima majibu yetu yapate kwa hiyo kupata majibu kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ningependa leo nikufundishe namna ya kubadilisha maombi yako. Maombi yako yabadilike. Naomba ubadilishe namna ya maombi yako. Tutafungua kitabu cha Yeremia sura ya 15 na ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema Yeremia, lakini hebu nikupe chachani. Bwana Yesu apewe sifa. Tusoma Yeremia 15 mstari wa 18 katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, mbona maumivu yangu ni ya daima na jeraha yangu haina dawa, inakataa kuponywa. Je, yamkini wewe utakuwa kwangu kama kijito kidanganyacho na kama maji yasiyodumu? Anamuuliza Mungu wake. Bwana pewe sifa. Naongea na mtu ambaye ana tatizo la kudumu maishani. Naongea na mtu ambaye ana ugonjwa wa kudumu maishani. Naongea na mtu ambaye ana adui wa kudumu maishani. Katika maisha yako ukiwa na adui wa kudumu, anaweza kuwa mwanafamilia, anaweza kuwa mfanyakazi wako, anaweza kuwa hata mtu unayefanya naye kazi, pengine hata bosi wako. Amekuwa ni msumari na mwiba katika maisha yako. Katika maombi unaingiaje kama mtakatifu wa Bwana? Huyu mwenzetu amefunga, ameomba, akaanza kulalamika. Mungu, mbona naona jeraha langu ni la kudumu? Mungu, naona kama mateso yangu yamening'ang'ania. Mungu, mbona naona mpenyo hamna? Mungu, mbona naona hakuna njia? Unaona au hauoni? Unasikia au hausikii? Bwana amekuwa kwangu kama maji ya kijito. Maji ya kijito yakikuta jiwe, yakikuta gogo, maji ya kijito yanasukuma tu, wala hayaulizi. Maji ya kijito, si ndio? Yako bize kwenda, yanafuata mkondo. Maji ya kijito hayasimamagi. Alisema, Mungu, naomba kwa maji ya kijito unapita na huyoni, ninateseka na huyoni. Why don't you see me? Mbona enough is enough? Haleluya, haleluya. Naongea na watu, naongea na watu. Mnanielewa ninavyosema? Bwana Yesu apewe sifa. Pengine ni wewe uko kama huyu ambaye analalamika mbele za Mungu. Kuna faida gani kumwabudu Mungu halafu baadaye usione raha? Si mbaya jamani? Kuna faida gani unamwabudu Mungu halafu unaenda kuombea watu wengine wanasema yeye anaombea nini? Mbona yeye mwenyewe pia ana matatizo kibao. Si tunachekwaga jamani? Mungu lazima ajitukuze kama Mungu ndani ya maisha yetu. Mungu lazima tumuone kama Bwana Yesu apewe sifa. Una tatizo la kudumu, una shida ambayo imeng'ang'ania, una ugonjwa ambao hautaki kukuachia, umekwama kwa njia moja ama nyingine sababu ya mtu tu. Unajitahidi lakini umekwamishwa. Leo unaongea na kanisa juu ya watu waliokwamishwa, juu ya watu waliofungwa, juu ya watu wanaoshindwa kuendelea, juu ya watu ambao wamekwama kwa sababu ya magonjwa, magonjwa ya kurogwa, magonjwa ya kawaida, yote tumeamuru yatoke kati yetu kwa jina la Yesu. Kwa sababu Isaya 33 mstari wa 24 inasema wala hakuna mwenyeji wa mlima wa moto, wala hakuna mwenyeji ya watoto wa Mungu wa mbinguni atakayesema mimi mgonjwa, atakayesema mimi naumwa. Mungu amesambaratisha magonjwa katika jina la Yesu. Yesu alichukua magonjwa yote msalabani, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Lakini wako watu, na hao watu leo tunataka tuwashughulikie. Mmezoea kusema watu wa Mungu, mtu akikupiga shavu la kushoto mgeuzie na la kuume, ndio mahubiri yake yameishia hapo. Pole. Wakati Mungu anasema kisasi ni changu niachie, wewe unamwambiaje Mungu wakati wa kumlipiza mtu kisasi? Unaingiaje mbele za Mungu kumwambia tazama naonewa, tazama nimevuliwa nguo, Mungu nisaidie, tazama nimekwama, siendi mbele wala nyuma, tazama watoto wanalala njaa, aibu, tazama watoto wana school fees, aibu. Unamwambiaje Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari ule wa 12 na kuendelea, neno la Mungu linasema, ulipo pambazuka Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Haya, na hao walipoambiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Mwambie mwenzako watu 40 wanafunga na kuomba juu yao hapo sasa. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Basi sasa ninyi kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumuua kabla haijakaribia. Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotewa kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Paulo habari. Paulo akamwita akida mmoja akasema, mchukue kijana huyu kwa jemedari, maana ana neno la kumwarifu. Basi wakamchukua akampeleka kwa jemedari, akamwambia Paulo, yule mfungwa aliniita kataka nikuletee kijana huyu kwa kuwa ana neno la kukwambia. Yule jemedari akamshika mkono, akaingia pamoja naye kando, akamuuliza kwa faragha, kuna neno gani utakalo kuniarifu? Akasema, Wayahudi wamepatana kukuomba mlete Paulo chini kesho, ukamweke mbele ya baraza, kana kwamba mnataka kupata habari zake kwa usahihi zaidi. Basi wewe usikubali, kwa maana watu hao zaidi ya 40 wamemwotea, wamejifunga kwa kiapo, wasile wala wasinywe hata watakapomuua. Nao sasa wako tayari Sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mmesoma maandiko, mmesoma maneno ya Mungu ya maadui wasiokuwa na sababu katika maisha yako. Utakaposema mimi sina adui, wewe ni muongo, tena unajidanganya, kwa sababu hata bimba ina adui, kwa sababu hata barabara ina adui. Ikiwa imenyoka, anasema wekeni matuta. Ikiwa na mashimo, anasema na mashimo yamezidi. Malalamiko yako kila mahali bila sababu. Na wewe ni nani usikose adui? Na wewe ni nani usikose watu wa kukuotea? Wanakuotea mabaya. Ameishi vizuri na mume wake, wanasaga meno. Una kazi nzuri, wanasaga meno. Umependeza, wanachukia. Umejenga nyumba nzuri, wanakasirika. Unakula nyama kila siku, jirani yako, kwa sababu chumba cha pili wao hawawezi, wanakula maharage kila siku, kuna vita. Wako watu wameapa ya kwamba lazima tumuondoe. Wako watu wameapa, wanasema lazima tumuharibie. Wako watu wameapa, wanasema lazima tuvuruge mipango yake mbaya. Hayo mambo yapo, na kama yapo, kama mteule unafanya nini? Watu wamefunga na kuomba, watu wapatao zaidi ya 40 against mtu mmoja, mhubiri wa Injili, kwa sababu tu wako against na njia aliyochukua, kwa sababu anasema anatutararisha yule. Walikuwa tayari kufanya lolote waharibu. Mbaya. Tuko pamoja kanisa, tuko pamoja. Mnanielewa? Mnanielewa? Mimi Mungu nipo na lolote utakaloliomba nitawapa. Kwa hivyo walikuwa wanajua maandiko. Anayekufanyizia angekuwa mpagani tungeelewa, angekuwa mganga wa kienyeji tungeelewa, lakini ni mlokole mwenzako ameapa ni kwamba kusambaratisha, kuharibia mbaya, kwamba mambo yako yasiende, kwamba ndoa yako isisimame, kwamba enough is enough, ashinde kwenye magonjwa huyo, anaenda mpaka kwa waganga. Kuna Wakristo wenye imani ndogo, wanaposhindwa wanaenda kwa waganga wasaidiwe, ili mradi mtu mwingine haribikiwe. Mungu atuhurumie kwa jina la Yesu. Watu hawa wakasema tena mara ya pili, wanajua ni ya kwamba kuna kufunga na kuomba, halafu kuna tatu kavu. Wakasema tunaapa hatutakula wala hatutakunywa mpaka Paulo auawe. Haya, oh. Hii shughuli ni pevu. Watu wamedhamiria, wamesema sio tu mapatano, sio tu kiapo, hapana, lazima tufunge na kuomba, tusile wala kunywa, tufunge na kuomba ili maombi yetu yapate majibu haraka. Hatutakubali kushindwa, hatutakubali kuonewa, hatutakubali kuteseka. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi Mungu atahukumu kuwa ni mkosa. Mungu atakuweka mbali na kuonewa. Wewe sio mtu wa kuonewa, wewe ni mtoto wa mfalme wa wafalme. Mtu ukisikia tu jina mtoto ule wa mtu mkubwa, watu walikuwa wanachukua uhamisho shuleni St. Mary ya mtoto wa mtu mkubwa, headmaster akajitia kudengwa, today is Saturday. Yule mtu akatoa kitambulisho, you want a little boy, boy. Ah, sorry, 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 sorry. Ya mtoto wa mtu mkubwa, na wewe ni mtu mkubwa, baba yako ni Mungu. Hakika kabisa, shetani lazima aseme sorry, sorry, Mungu lazima afungue milango iliyofungwa kwa jina la Yesu. Mwezi huu ni mwezi wa kupokea baraka. Mwezi huu ni mwezi wa kupokea ushindi. Mungu lazima aonekane kwa jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, wewe ndio Bwana wa vita.
Yes.
Na kukabidhi vita vyangu leo.
Nakukabidhi vita vyangu leo.
Kila anayenionea ukakutane naye kwa jina la Yesu.
Kila anayenionea ukakutane naye kwa jina la Yesu.
Kila anayeziba riziki yangu ukakutane naye kwa jina la Yesu.
Kila anayeziba riziki yako ukakutane naye kwa jina la Yesu.
Kila anayepigana nami ukapigane naye kwa jina la Yesu.
Kila anayepigana naye ukapigane naye kwa jina la Yesu.
Njia zao ziwe na giza,
Njia zao ziwe na giza,
njia zao ziwe na utelezi,
njia zao ziwe na utelezi,
waaibike wafedheheke,
waaibike wafedheheke,
na iwe aibu kwao kwa jina la Yesu.
na iwe aibu kwao kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa najivua koti la kukataliwa katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa najivua koti la kukataliwa katika jina la Yesu.
Najivua koti la magonjwa katika jina la Yesu.
Najivua koti la magonjwa katika jina la Yesu.
Najivua kila roho inayonitesa ishindwe kwa jina la Yesu.
Najivua kila roho inayotesa ishindwe kwa jina la Yesu.
Najivika ushindi kwa jina la Yesu.
Najivika ushindi kwa jina la Yesu.
Najivika utajiri kwa jina la Yesu.
Najivika utajiri kwa jina la Yesu.
Najivika maendeleo kwa jina la Yesu.
Najivika maendeleo kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa mimi ni mtoto wa mfalme.
Kuanzia sasa mimi ni mtoto wa mfalme.
Shetani usiniguse, huna fungu wala sehemu katika jina la Yesu.
Shetani usiniguse. Hauna fungu wala sehemu katika jina la Yesu.
Ni maombi yangu Mungu awabariki. Ni maombi yangu Mungu awape furaha. Ni maombi yangu Mungu awainue kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua ninachokutakia. Hakika kabisa siku siachi kuombea. Nikishuka chini, nikilala sakafuni, nakumbuka kanisa la Mlima Moto. Mungu mwinue mama yule, mwinue baba yule, mwangalie kijana, mwangalie msichana. Wapo waliokata tamaa, waliovunjika moyo. Jamani, uchungaji ni kazi moja kubwa kuliko ya uzazi wa watoto wa kimwili. Bwana asifiwe sana. Naona nisione watoto wangu nikasikitika, lakini ninapokosa kumwona mmoja wenu inakuwa ni huzuni kubwa kwangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naomba pokea upendo wangu, kwa maana nakupenda, sio upendo wa kinafiki. Sijaweza kukukumbatia kwa maana mko wengi, lakini huwa namwambia Roho Mtakatifu wakumbatie pahali walipo. Haleluya. Sijawahi na sijaweza kukufikia nikakwambia usiogope, Mungu yuko pamoja nawe. Lakini unamwambia Roho Mtakatifu, nenda mahali popote kwa wanangu mwenye huzuni, mwambie usiogope, Mungu wako yuko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uzazi ni jambo la furaha kwa mume na mke na kwa wazazi. Uzao ni jambo la baraka, ndio ukamilifu wa familia. Binti ameshuhudia, tulikuja wawili kanisani, leo nimeingia tukiwa watatu. Mungu ametujalia mtoto. Na ndiyo mapenzi ya Mungu ya kwamba amekuweka nyumbani.
Unapewa maji ya uchungu dripu kusudi uchungu uweze kumwamsha mtoto atoke. Wakiona na maji ya uchungu hayasaidii, baba wanasikiaga tu hadithi. Tuulize sisi magwiji wenye watoto watatu wanne, shughuli yake ni pevu. Kuzaa ni nusu kufa. Mke wako akijifungua mpe supu ale. Ile kazi ni ngumu, jasho linatoka na kuna uchungu wa ajabu na ushindo. Kijipu uchungu. Niliugua kijipu uchungu kwenye kwapa, nilikuwa siwezi kulala, nimekaa hivi. Ni wao hakihivi, hakina mdomo, hakina usaha, kijipu uchungu kikavu. Sasa haupungui, ndio uchungu wa kuzaa. Uchungu wa kuzaa unauma, unatukana kama ni Daudi, toeni wige, kama ni nywele ndefu, leta mkasi ukate. Ukate nywele tena au ninyoe, tia maji kichwani. Unaongea maneno kwa uchungu ili kujituliza, kujisaidia, unajibembeleza, lakini bado mtoto lazima atoke, lakini bado uchungu uko pale pale. Mungu atuhurumie leo. Badala ya uchungu wa kimwili tuwe na ule wa kiroho. Kwa nini hujazaa tangu umeokoka? Kwa nini hujaleta mtu kwa Yesu tangu umeokoka? Kwa nini una huzuni? Kama Raheli akasema, kama sizai niko tayari kufa. Wangapi wamewahi kuleta watu kwa Yesu wakaokoka na wamesimama mpaka leo? Kuna mtoto wa kiroho mmoja, wawili. Uzazi wa kiroho hauhitaji utu uzima. Hata mchanga wa leo unaweza kumwambia mwenzake twende kanisani akaokoka. Unaweza kuwa na mtoto wako wa kiroho, lakini sababu ya uzembe, kwa sababu ya dharau, kwa sababu ya watu hawataki kujishughulisha na mambo ya Mungu. Ndio maana kanisa siku zote lazima wafanye mikutano. Kanisa kama hili hakuna haja ya mkutano wa Injili, kwa sababu nyinyi mnatosha, kila mtu akileta mmoja, hakuna mahali pa kuweka watu. Na anayezaa ni ng'ombe na kondoo, sio mchungaji. Leo unapalilia tumbo lako la uzazi wa kiroho uweze kuzaa watoto. Pengine miziba mirija, Mungu akusaidie kwa maombi ya leo, tumbo lifunguke upate watoto wa kuwaleta nyumbani mwa Bwana, utakaosimama nao mbele ya kiti cha enzi. Watu hawaogopi wala hawajali. Watu wameokoka au kama kuokoka hajali, lakini ni dhambi usipozaa. Katika Yohana 16:15 nasema, si ninyi mmenichagua mimi, bali mimi nimewachagua ninyi ili mpate kuzaa matunda na matunda yenu yapate kukaa. Usipoleta mtu kwa Yesu ni dhambi, kwa maana ni amri kuu tuliyopewa. Enendeni ulimwenguni kote mkawahubiri watu wote habari njema. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Tunapeleka watu wengi motoni kwa sababu ya uvivu, kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya kujisahau, kwa sababu ya kutojua wajibu wetu. Leo nakukumbusha, fufua vipawa vilivyokufa katika jina la Yesu Kristo. Fufua kile kilichokufa, huduma za watu zilizokufa. Amka katika jina la Yesu. Anza upya katika jina la Yesu. Tumikia Bwana katika jina la Yesu. Mungu akupe nguvu, Mungu akupe ujasiri katika jina la Yesu.